Kiasi gani?
Hainifurahishi sasa sababu si hivyo. Unajua kunifurahisha maana kama ni kitu cha ajabu. Si jambo la ajabu kwa sababu wao ni wachezaji mpira na position zao zinaruhusu kufanya kile kwa sababu wanacheza attacking midfield. Yaani unajua sasa hivi tunaita namba 10 ni kiungo. Kwa zamani namba 10 alikuwa ni mshambuliaji ambaye yani zamani ulisikia 9 na 10. Yaani kwa chata akiwa anaweza kusikia 9 na 10 fulani na fulani 9 na 10. Maana yake ni watu ambao dabo mmekaa hapo juu. Kwa asipofunga huyu basi afunge, ila baada ya mpira kuja katika mbinu nyingi ikafanya namba 10 kwa kama pati ya kiungo. Lakini kwa position yao sababu wapo karibu zaidi na kufunga kuliko hata kutengeneza. Yaani kuliko hata kuzuia. Wapo karibu zaidi na kutengeneza kuliko hata kuzuia. Kwa maana yake ukiona mtu kiungo mshambuliaji yani namba 10 na anafunga magoli si jambo la ajabu. Namba 10 na anatengeneza si jambo la ajabu kwa sababu hiyo ndio kazi yake anatakiwa aifanye. Kwa hiyo kwa hicho ambacho anachokifanya kwa Aziz Ki na Faisal si jambo la ajabu, bali wametuonesha class. Yaani Faisal kaonesha class yake na Aziz Ki anaonesha class yake. Ndio maana tumepata hii. Lakini ingekuwa ni aibu kama labda mfano tungeona namba 6 alafukuzana na namba 10 kwenye magoli. Mfano leo tungesikia Aucho na Faisal ndio bato lao hili. Ingekuwa jambo la aibu. Yaani kwamba namba 6 anafukuzana vipi na wewe ambaye unacheza mbele. Lakini kwa wote watu wa mbele si jambo la kushangaza wala la kufurahisha. Ni jambo ambalo linaonyesha tu quality zao zimekuwa kubwa. Mfano kama kwa Faisal ameongezeka quality kubwa sana kwa sababu ukiangalia namba zake alivyoanza na sasa hivi apofikia anafanya improvement kubwa. Kwa sababu hizi namba pia na hakika hata msimu ambao uliisha wakati upo Yanga angemalizia hizi namba angeziweka. Kwa sababu alikuwa na msimu bora zaidi toka msimu ulioisha ule wakati upo Yanga. Isipokuwa aliukatisha dirisha dogo pale ndipo akapunguza kasi yake ya numbers kama, lakini kwa bahati nzuri amekuja kuziendeleza numbers zake akiwa yupo na Azam FC. Kwa hiyo ni improvement kubwa alivyoanza mpaka anapokuwa anaonekana kabisa Faisal anakuwa. Hakui tu hivi hivi, anakuwa kuanzia kiakili, kimwili, mpaka kiuwezo. Mimi ndio ni kwa mtu miongoni mwa, unanijua vizuri, miongoni mwa kumpinga kwa Faisal, nakumbuka vizuri. Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nahisi kama alikuwa hana, lakini sasa hivi amenishawishi, yani ana kila kitu ambacho kile ambacho nilikuwa nasema anakikosa, sasa hivi anacho. Ndio maana ukimwangalia kwenye numbers, kwenye assist, sasa hivi naye ana assist 7. Kwenye scoring ana magoli 16. Performance iko vizuri. Yaani haogopi mechi yoyote, anacheza vizuri, hiyo kubwa hiyo ndogo. Kwa hiyo ameonesha kwamba amekuwa na quality kubwa, na ndio maana mpaka leo hii anaweza kufukuzana na Stephane Aziz Ki. Sababu Aziz Ki ni aina yake hayo unaona. Hajaanzia tu Yanga, toka kwa ASEC Mimosas. Tunaona kwamba moja ya mbinu zake kubwa ni kufunga na kutengeneza nafasi. Safari kwa hana kitu kama hicho. Alikuwa msimu mzima magoli 5 ama 6, assist 2. Lakini msimu huu amekifikia kile, maana yake ni bongo moja la improvement kubwa sana kwa Faisal.
Walikuwa wanaishi nyumba moja watu wawili, lakini pia ubora wao haukuwa hivi. Unadhani shida ilikuwa ni nini?
Sasa utofauti kwenye mzunguko, kwenye mzunguko, iko lazima mmoja acheze mmoja akae nje. Kwa hiyo huwezi kuona ubora kwa wakati mmoja, kwa sababu lazima kuna mmoja atapata dakika chache, mwingine atapata dakika nyingi. Lakini sasa hapa wote wanapata dakika 90. Yaani kwamba mmoja yupo Azam, mwingine yupo Dar es Salaam Young Africans. Sasa leo hii ungemchukua Messi na Ronaldo afu wote wagombania na position moja, hizi namba zao singeziona. Lazima kuna mmoja namba zake zingekuwa ndogo zaidi ya mwenzie, kutokana na angekuwa na muda mchache wa kucheza huyo mmoja. Shamba mzuri, lakini sababu wako tofauti ndio namba zao nafanya unaziona kuwa ni kubwa. Kwa kilichosaidia ni huu tofauti. Yaani Fei na Azizi alikuwa hawezi kukaa zizi moja. Lazima mmoja wapo aharibikiwe. Kwa sababu position yao ilikuwa ni moja. Ndio maana ulikuwa huwezi kuona numbers. Ndio maana hata msimu uliisha Aziz Ki ilikuwa ni tofauti kuona numbers zake. At least labda kidogo Fei alianza kuanza migomo ile, ndio Aziz Ki akaanza kupata nafasi kubwa. Lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu sababu alikuwa haoneshi kiwango bora kama hichi. Fei anaonesha kile mwalimu anapomhitaji. Kwa lazima uanze na Fei. Kwa hiyo lazima Fei ana namba za juu kuliko Stephane Aziz Ki. Lakini baada ya Fei kuleta mgomo ndo Aziz kidogo at least naye akaja kuonesha zile na nini. Kwa hapa tunachokiona hapa ni utofauti wa vilabu kwamba huyu anapata dakika 90, huyu anapata dakika 90. Imetuonyesha ile quality yao ambayo walikopo nazo.
Simba chini ya Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda hajapoteza mchezo wote, anaendelea kufanya vizuri. Unazungumziaje fomu ya Simba hivi sasa ikiwa na vijana wengi wamepewa nafasi na Juma Mgunda?
Pressure, unajua Mgunda sio mwalimu mbaya. Ni mwalimu mzuri sana na natamani nione viongozi wanamwamini sasa.
Yaani wanamwamini katika mipango yao mikubwa ambayo wanayo. Kwa sababu si msimu wa kwanza kuonesha hivi. Hata msimu fulani hapa wa nyuma waliharibikiwa. Nafikiri aliondoka mwalimu gani ule? Kuna mwalimu alimfukuza. Kocha gani alimfukuza Simba? Alikuwa ni nani ule? Nani? Zatko eh? Aso Kishingo. Zatko
Champions League walikuwa na wanajiandaa kwenda kucheza mechi za awali ya kutafuta makundi.
eh? Ndio wakaachana naye wakamchukua, lakini pia Simba ilikuwa na matokeo mabaya wakati mwalimu yupo. Alipochukua timu tumeona Simba ikarudi kwenye hali nzuri. Champions League imeingia group stage, kwenye ligi huko wakati upinzani mzuri, na mpaka na Yanga sare mechi ya kwanza nakumbuka vizuri kocha Juma Mgunda. Lakini kwa bahati mbaya wakamnyima nafasi ya mwalimu mkuu, wakampa usaidizi. Lakini pia katika usaidizi wake tumeona wakati yupo na nani na Robertinho, kuna kitu kilikuwa kikubwa kwa Simba tulikiona. Simba ilibadilika sana mpaka robo finali wakaenda kutolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad. Wanakuja pia na Yanga hapa nampiga kamba mbili Yanga baada ya safari ya muda mrefu kuto kumfunga Yanga. Manake ni mchango wake Pep Guardiola. Wamemtoa pia kaenda Simba Queens kule, tumeona alichokifanya Simba Queens. Wamemrudisha tena msimu huu. Japokuwa msimu ushatamatika, yani maana yake kwamba ilivyo haja katika kipindi ambacho hakuna pressure kubwa. Yaani klabu ishapoteza makombe yote. Kwa timu inapokuwa yani wameshindwa, maana yake wewe hata mwalimu unakuwa una pressure kubwa. Wote approach tu tunaenda tukapambana. Sababu unajua hata nikifungwa si ndio kaida ya timu ilivyo. Shamba mzuri. Yaani kwamba hata ukifungwa sasa kipi cha ajabu kwa Mgunda? Kwa sababu Simba msimu huu kwa mbovu kwao. Hawana FA, hawana ligi, hawana Champions League. Kwa hata wakipoteza maana yake kwamba hamna cha kupoteza. Kwa pressure haiwi kubwa. Kwa hiyo nachotaka kukiona mimi labda wamwangalie sasa kwa msimu mpya kama mwalimu mkuu ambaye wanamwamini akawafikishe kwenye malengo yao makubwa. Tuone sasa je, hichi anachokifanya katika akiwa kama kiateka, je, ataweza kukifanya akiwa kama mwalimu mkuu? Maana tushaona walimu wengi sana wakipewa kama kiateka wanaweza kufanya kazi vizuri. Akipewa tu sasa kuwa official mwalimu sasa mkuu, ndio mitihani inapoanza. Shamba mzuri eh. Kwa natamani nione na kuna dalili kubwa sana naona kwamba anaweza akapewa kuwa mwalimu mkuu. Natamani nione Mgunda akifanya kazi. Ili tuangalie hichi ambacho anachotuonyesha sasa hivi. Je, ataweza kukifanya kweli akiaminiwa katika malengo makubwa? Yes.
Lakini Simba stories zinasema kwamba ameshaanza mazungumzo na Florent Ibenge kuja kuinua kikosi chao.
Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa uangalie tu kwa sababu ushakuwa na makocha wakubwa wengi sana. Lakini mwisho wa siku hamna ulichokipata. Lakini kwa Mgunda huyu huyu japokuwa alikuwa kiateka, alishafanya mambo ambayo hajafanya kocha wote mgeni toka Simba ianze mafanikio. Haja kuyafanya kocha wote mambo aliyofanya Mgunda katika mashindano ya kimataifa. Makocha wengi wameingia group stage, lakini sio kwa kishindo kama alivyoingia Juma Mgunda. Alianza ule Uchebe ule mechi za mbili za mwanzo alishinda za preliminary zote alishinda home and away 2-0 4-2. Akaenda raundi ya kwanza Zambia akafungwa 2-1. Akaja kuwatoa hapa Dar es Salaam 3-1. Simba inaingia group stage.
Kana
2018 Simba inaingia group stage. 19 hajashiriki Simba. Na 20 si ndio eh? Kocha na 20 kocha alikuwa nani?
Kishingo.
Alikuwa Kishingo na 20. Kishingo kaenda Nigeria 1-0 kashinda na Plateau. Kaja hapa Dar es Salaam 0-0. Kaenda na Chikwende wale Platinum wale Zimbabwe kafunga 1-0. Kaja hapa Dar es Salaam kashinda 4-0. Angalia na hapa nataka uangalie ubora wa Juma Mgunda katika hichi kipindi ambacho chomwamini kama kiateka. 2021 Simba aliingia
Gomez.
Gomez, walienda shirikisho, si ndio?
DJ Gomez.
Na 21 walipigwa 3-1 na nani? Na sababu alianza raundi ya kwanza alianza wapiga na Jwaneng Galaxy 3-1 hapa.
John
2022 Simba anaingia tena group stage. 21 22, si ndio? Na 22, si ndio? Simba anaingia tena group stage.
Mgunda.
Kocha nani? Na 20 ngapi hiyo?
22, 23.
Sasa hapo note sasa na 22. Mgunda na 22 anaichukua Simba ikiwa na wakati mgumu. Anakwenda kule tena Botswana anashinda 2-0. Anakuja hapa Dar es Salaam anashinda tena preliminary hiyo. Unafahamu vizuri?
Anaingia raundi ya kwanza anakutana na Diagosto. Anampiga 4-1 kule Angola. Anakuja hapa anamfunga 1-0. Kwa hiyo Mgunda ndo kocha pekee wa Simba aliingiza Simba kwenye group stage kwa kishindo, kwa ushindi wa mechi zote 4 nyumbani na ugenini. Sio, umenielewa? Yaani hapo wamekuja makocha wakubwa unajua yeye wana CV yao.
Robertinho aliingia kwa kanuni.
Robertinho ameingia kwa nini? Robertinho no, Robertinho ameingia robo finali. Yaani Robertinho kutoka robo kwenda naniliu. Nazungumzia group stage. Robertinho kutoka robo kutoka makundi kwenda, nazungumzia group stage, yani hapa makubwa ni hii ni group stage. Simba kutoka kwenye hizo raundi za kwanza mpaka kwenda kwenye makundi. Makocha takriban tumeona watatu ndio waliingiza Simba kwenye makundi. Makocha watatu. Wa Simba katika nini? Achana na hii, hata hii wajuzi nani huyu? Huyu nani wajuzi? Ni huyu Robertinho tena eh? Ndio aliingiza Simba kwenye makundi, si ndio eh? Lakini umeona pita yake. Amata mchezo huo alioshinda ni sare 2-2, sare huku 1-1. Mfahamu mzuri? Ni Mgunda pekee ndo kashinda katika michezo minne yote. Kwa maana yake dalili njema inaonekana asubuhi kwamba huyu mwalimu tumempa timu dhidi ya wazungu, dhidi ya makocha wenye CV kubwa, lakini peke yake CV yake inaonyesha kwamba ni kocha pekee aliyoingiza Simba kutoka kwenye raundi ya kwenye preliminary raundi ya kwanza mpaka group stage kwa kishindo, kwa ushindi wa mechi zote 4 nyumbani na ugenini. Tena Diagosto anapigwa 4 kwa kule Angola. Kwa hiyo ile jambo unalionaje? Yes. Kwa hiyo maana yake kwamba wanatakiwa muamini. Wanatakiwa muamini, na wakati mwingine hivi vitu vinaendana na riski, haviendani na ufundi ali. Yenye riski ilivyo, kuna wakati unaweza ukaamini mafanikio kwa mwanamke ambaye unayempenda. Kumbe mafanikio yapo kwa mwanamke ambaye hata sio kuwa na, yani unaona mwana wa nini, kumbe ndio huyo ndio yapo huko mafanikio na furaha ipo huko. Huko hakuna furaha. Sio mzuri. Kwa Simba wanaamini labda kwenye ngozi nyeupe ni kama ni maendeleo. Sio mzuri. Lakini ngozi nyeupe hawawezi kuwapa kile ambacho wao makocha wanataka. Yani hawawezi kuafford yani huduma zao wale. Sawa mzuri. Lakini Juma Mgunda kashaonesha kwamba chochote unachompa anaweza kukufanyia kazi. Wamwamini, wampe. Wampe hata mwaka mmoja. Unajua usimpe miaka miwili labda. Mpe mwaka huu bana, sababu na uzuri kashajenga imani kwa mashabiki wetu wa Simba. Hamna mshabiki wa Simba ambaye atakayeambiwa Mgunda ni kocha mkuu wa Simba akasema haiwezekani. Juma Mgunda hamna atakayeshangaa sababu kashaonesha kwamba anaweza kuisimamia hii klabu. Kwa mpe hata mwaka huu mmoja tu wamwangalie, lakini wakisema sio wakatafuta makocha wengine huko wengine. Ama alichokifanya ndio kile kile tu, sababu walichokifanya wengine ni kutoka tu kwenye makundi mpaka robo finali. Hata Mgunda anaweza kukifanya. Wampe. Huenda ikawa bahati ipo kwa huyo Simba katika historia hiyo ambayo wanaitaka wao.
Itakushangaza kuona Simba ikikosa nafasi ya pili.
Hanishangazi, yani nitashangaa nikiona Simba anashika nafasi ya pili. Ndio nitashangaa. Kwa sababu yes, kwa fomu yao ya msimu huu Simba haikuwa na fomu nzuri, sababu hajawahi kukaa mwezi na furaha.
Kwa nini?
Toka msimu huu unaanza mpaka unamalizika. Hajawahi kukaa mwezi na labda mwezi huu wa AFCON ule ndio alikaa kwa furaha. Mwezi wa AFCON ndio alikaa na furaha kidogo. Lakini miezi yote naona Simba ni katika mwezi mzima lazima kuna majanga yatatokea tu ya kutukanana, kugombana. Yaani maana yake hawakuwa na msimu bora msimu huu. Lakini mtu anaweza kusema mbona tumeingia robo finali? Umeingiaje robo finali? Maka umeingiaje robo finali? Mambo kumkutana na wagonjwa yote na wagonjwa kule. Kwa sababu utakuamini hivyo, umeona Wydad naye yupo 10 na ngapi sio huko kwao. Yaani mgonjwa barani. Inaonyesha kwamba Simba alikutana na wagonjwa wenzie kwenye kundi lake. Haya. Wewe mbona si FA unaenda kutolewa na Mashujaa. Na Mashujaa. Ligi makiachana na Yanga zile. Yaani timu ambazo zimemfahamu mpaka Simba kwa sababu bingwa ni timu ambayo ni madhaifu sana msimu huu. Mara mwisho juzi tu hapa Yanga kadraw, pointi zipungue, naye kama na kufurahisha Yanga. Kapacha 9 zile zile. Maana yake kwamba hakuwa na msimu mzuri. Na ukiangalia performance ya Azam msimu huu kwamba utakuwa ni upumbavu akikosa nafasi ya pili. Yaani waamue tu kuleta ujinga kwa sababu performance yao ilikuwa ni bora kuliko hata Simba. Hata kuanzia timu ukiangalia unaona kabisa kwamba Azam walikuwa na timu bora kuliko. Achana matokeo ya kufungana, hiyo ni kawaida hiyo. Ipo Madrid bingwa wa UEFA anafungwa na mtu wa mwisho la ligi. Ni jambo la kawaida katika mpira. Kwa hiyo Simba kumfunga Azam haimaanishi kwamba labda ndio mbora. Ni kawaida mbovu kumfunga, ipo katika, si jambo la ajabu. Lakini tunaangalia performance ya msimu huu Azam walikuwa performance bora kabisa. Ndio maana hicho ambacho walichokipata msimu Azam kufika mpaka finali, kukaa pale juu hawakubahatisha kutokana na performance yao bora walioonyesha msimu. Kwa hiyo ni jambo la ajabu litakuwa Simba kuwa nafasi ya pili kuliko Azam kushika nafasi ya pili. Si ajabu kwa Azam kwa sababu kastahiki kukaa pale alipokaa. Yaani uzembe utakuwa ni kukosa pale alipokaa.
Uliona kuna haja ya kuipeleka fainali ya FA visiwani Zanzibar?
Sasa hiyo unajua kuna vitu vingine huwezi
Mwanzo ilikuwa ni Manyara.
nisikie vizuri. Unajua vitu vingine huwezi kuvidadisi kwa sababu ndio ishakuwa ni system ya nini ya viongozi wetu. Wenyewe wanasema kwamba wanataka mpira utembee, yani boli litembee. Yaani maana yake kwamba wanataka mashindano ya FA ndo yapeleke huko sehemu zingine ambazo hakuna timu ambazo zinafika, ili na watu wakaone. Kwa bahati mbaya nafikiri maandalizi yakuwa bora huko Manyara. Ndio maana wakapeleka Zanzibar. Pia Zanzibar ukiangalia kuna mashabiki wa Simba na Yanga. Kuna mashabiki wa mpira kule Zanzibar, wapo wa Mtibwa, wapo wa Azam. Kwa hiyo si kitu kibaya kwa sababu mtu atasema kwamba kwa sheria zipi? Watu wasiofahamu, Super Cup ya Italy sasa hivi wanacheza Saudi Arabia. Super Cup ya Spain wanacheza Saudi Arabia. Na kuna mpango hapa wa mechi ya La Liga ya El Clasico ya Barcelona na Madrid ikachezwa Marekani. Yaani wana mpango huu, yani itoke ikapigwe nje ya, na pia ipo mechi ya ligi ya Italy ishakuchezwa nje ya Italy. Ilikuwa ni mechi sio ya Inter, si kati ya Inter na AS Roma ama Juve na Inter Milan, ishakupigwa nje ya Italy. Ni maamuzi tu kwa sababu kuna sheria kuna kanuni. Sheria ni 17 ambazo hazibadiliki. Hizo ni sheria siku zote za FIFA ni 17, hizo hazibadiliki. Ila kanuni ni jambo ambalo linabadilika. Kwa kanuni mtu anaweza kupanga, anaweza akaamua tu msimu huu ligi yetu tumeamua iende hivi. Ni kanuni hiyo. Ila usitoke katika misingi ya sheria 17. Unaweza kaamua tu safari, usio kasema tu kwamba sasa hivi kanuni yetu wachezaji watakiwa wawe 25 uwanjani. Sheria imesema 22.